Mimi kwa majina yangu naitwa Daniel Emmanuel Msukuma, aliyeokoka, aliyebeba mamlaka ya Mungu. Haleluya. Mimi sijasomea uchungaji. Haleluya. Ila tu ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mimi sina mke. Haleluya. Lakini nina watoto. Haleluya. Kwa sababu nilioa ndoa ya mataifa wakati bado sijaokoka. Haleluya. Baada ya ndoa hiyo, haleluya, Yesu akanitoa kwenye ndoa hiyo ya mataifa. Haleluya. Mpaka wa leo. Haleluya. Nikaamua nimtafute kwanza Roho Mtakatifu. Haleluya. Nikamtafuta huyo Roho Mtakatifu nikampata. Haleluya. Huyo Roho Mtakatifu, ilikuwa ni siku moja nikiwa natembea tembea naelekea mashariki. Haleluya. Roho Mtakatifu nikaona nipo pa juu sana palipoinuka, yani pa juu sana. Haleluya. Baadaye nilipotazama hivi mashariki, kwa nini mimi nipo kwa juu? Nikaanza kutafakari, nikamwona malaika wa Bwana anashuka, malaika hawa wawili wanashuka kutoka mbinguni. Haleluya. Malaika hawa waliposhuka, haleluya, katikati ya wale malaika nikaona kama lati inashuka kutoka mbinguni. Haleluya. Ikashuka katikati ya wale malaika, mmoja mkono wa kiume, mmoja mkono wa kushoto, katikati. Haleluya. Bwana akajifunua. Haleluya. Bwana mwenyewe akaniambia, mtumishi wa Mungu Danieli, sikia sauti yangu. Haleluya. Nisikilize mimi niliyekuumba. Haleluya. Nenda ukawahubiri mataifa habari za nyakati za mwisho. Haleluya. Bwana akanirudia mara tatu, nenda ukahubiri mataifa habari za nyakati za mwisho. Bwana alipomaliza hivyo, Bwana akanisogelea akanipaka mafuta kwenye miguu yangu, na Bwana akapotea na wale malaika. Haleluya. Kwa hiyo mimi najiuliza, haleluya, hivi ni kwa nini mimi Bwana Mungu alijidhihirisha kabisa, akatokea Mungu kabisa, nikamwona Mungu ni wa jinsia gani? Kuna wangapi Mungu anamjua wa jinsia gani? Wapo watu wangapi hapa? Si hamna? Nani anamjua Mungu ni wa jinsia gani? Mimi Mungu alinitokea, Mungu mwenyewe, haleluya, na malaika zake, na nikamwona kumbe Mungu ni wa jinsia hii. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana ambariki sana. Haleluya. Bwana ambariki sana. Mimi natokea Maganzo katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko pale Maganzo Christian Center, mtaa wa Nguzo Mbili, chini ya mchungaji Isaac Mwangama, mtu wa Mbeya, ndugu yake na mchungaji. Haleluya. Ni Mnyakyusa. Haleluya. Sasa hivi nipo Mpangabule. Najua wiki ile mlikuwa hapa sijui na nini? Nilikuwa nini? Watoto wetu. Sikukuu ya watoto, sikukuu ya watoto. Haleluya. Ndio. Nilikuja. Haleluya, lakini kuna maduara waga nayawekea mafuta kwa ajili ya kupiga mchanga wa alimasi. Sasa wakawa wananipigia simu, nikasema hamna shida, nakuja. Kaona hapa nisiondoke na sadaka, kwa hiyo nitakuwa jambazi mbele za Mungu. Nikatoa sadaka nikaondoka. Haleluya. Basi sitaki mimi kupoteza muda. Haleluya. Nataka msomaji mzuri. Haleluya. Msomaji mzuri afungue Biblia ili twende kwenye neno. Haleluya. Hasara ya kuipenda dunia.
Wewe mwenye daftari andika. Haleluya. Hasara ya kuipenda dunia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hivi wangapi wana Biblia? Hebu nyosha mkono wewe uliye na Biblia. Hebu nyosheni mikono wale wenye Biblia na mdaftari. Biblia na mdaftari, nyosheni mikono. Na wengine? Haleluya. Mna shida gani? Jifunzeni kuja na Biblia na daftari. Hata kama huna Biblia, njoo na daftari. Haleluya. Wewe mwambie jirani yako ambaye hana. Haleluya. Mwambie hivi, asante kwa kututembelea. Siku nyingine uje na daftari au Biblia. Sio dhambi lakini. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Basi fungua kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 2 na mstari ule wa 14. Msomaji mzuri asimame. Haleluya.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Ndio.
sura ya 2 mstari wa 14.
Ndio.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
nimewaandikia ninyi
nimeandikia nyinyi wakina baba
akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo.
Nimewaandikia ninyi vijana
Nimeandikia nyinyi vijana
kwa sababu mna nguvu
kwa sababu mna nguvu
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
nanyi nimemshinda yule mwovu.
nanyi mmemshinda yule mwovu. Rudia, rudia, mtumishi wa Mungu.
Rudia mstari wa 14.
Ndio, ndio.
Biblia inasema, nimewaandikia ninyi akina baba
Nimeandikia nyinyi wakina baba
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo.
Nimewaandikia ninyi vijana
Nimeandikia nyinyi vijana
kwa sababu mna nguvu
kwa sababu mna nguvu
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
na neno la Mungu linakaa ndani mwenu.
nanyi mmemshinda yule mwovu.
Ishia hapo hapo. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini hapa hajaandika wakina mama? Haleluya. Anasema wakina baba na vijana. Haleluya. Kwa sababu vijana sisi tuna nguvu. Haleluya. Tuna nguvu ya kufanya kazi ya Mungu bila makosa. Haleluya. Watu leo hii tunakuwa na washirika feki hewa. Haleluya. Wanapenda dunia. Haleluya. Wanapenda dunia. Haleluya. Sema amina hata kama hutaki, sema amina. Haleluya. Wanaipenda dunia kwa sababu anasema mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Haleluya. Aliye tangu mwanzo. Hivi jamani, tunapotea wapi watu wa Mungu? Kama vile, haleluya, tunaipenda dunia kuliko kumpenda yeye aliye tangu mwanzo na kufanya kazi yake. Na tuandikie sisi wakina baba na watoto. Haleluya. Sisi wakina baba na vijana. Haleluya. Leo hii, haleluya, tumekuwa na vijana feki hata makanisani tunaona kwa macho yetu. Haleluya. Kijana ukimwona ameokoka, mwingine amekuja kuangalia na mademu wamo kanisani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hivi umekuja kuangalia mabinti kanisani au umekuja kwa ajili ya neno la Mungu? Haleluya. Jamani, naongea uongo au naongea ukweli? Haleluya. Hawataki kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kanisani tumetumwa tu kama vile tumo. Haleluya. Lakini hatutaki kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kama ilivyoandikwa, ni kama ilivyoandikwa Biblia inavyoelezea, Nimeandikia nyinyi wakina baba, nimeandikia nyinyi vijana. Haleluya. Hajasema wamama. Haleluya. Kwa nini? Haleluya, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Sema amina tu hata kama hutaki, sema amina. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, Biblia inapoelezea, haleluya, tufanye kazi ya Mungu, tusipende dunia. Haleluya. Tuifanye kazi ya Mungu bila makosa. Wewe baba, fundisha watoto wako katika maadili ya kumjua Mungu, sio kujua dunia na madhara yake. Haleluya. Leo tunaona vijana wengi, haleluya, wengine mpaka ni watumishi wa Mungu, wako kwenye dunia. Shetani ameleta mitindo ya kila aina. Haleluya. Ili anatafuta watu wa kwenda nao motoni. Haleluya. Shetani yupo kazini. Halafu kama vile hujui, ngoja nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Shetani yupo kazini. Haleluya. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kama vile hujui. Hapa duniani kuna mahakama ya sisi binadamu. Haleluya. Mbinguni na kwenyewe kuna mahakama. Haleluya. Kama vile hujui. Mbinguni na kwenyewe kuna nini? Kuna mahakama. Shetani yeye kazi yake kila sekunda anacheza na mwanadamu. Haleluya. Akiona kwamba huu mtihani nimefeli, anatafuta tena mtihani mwingine. Haleluya. Ngoja ni tu huyu mtihani nimefeli. Haleluya. Haleluya. Yeye kazi yake shetani anadili na mwanadamu. Haleluya. Anadili na wewe mtumishi wa Mungu uliokoka, uliyebeba mamlaka ya Mungu, anadili na wewe ili akuangushe, ili usifike katika nchi ya ahadi. Haleluya. Yeye kila sekunde, haleluya, kila saa, kila sekunde, ngoja mtihani nimefeli, ngoja nitume kapepo fulani, haleluya, kauzinzi huyu kijana, ngoja nimtumie kapepo kauzinzi huyu baba. Haleluya. Anatuma. Haleluya. Unakutana na kabinti kalembo. Haleluya. Kalembo, kabinti kalembo. Haleluya. Unaanza kukaangalia angalia kale kabinti, ila haka kabinti. Haleluya. Unaanza kukafuatilia. Haleluya. Shetani tu akifanikisha mtihani wake, amefanikisha. Haleluya. Kale kabinti unapitana kwa pitu. Shetani moja kwa moja anapeleka faili la kesi kwa Yesu. Yesu anapeleka ile faili. Hebu tazama sasa, huyu mtumishi wako nasema amekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu angalia njia hii aliyoiendea. Hebu angalia huyu shemasi. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia njia aliyoiendea. Baba, ila hapa faili la kesi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yeye kazi yetu ni kutushitaki mbele za Mungu. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kuhukumu. Haleluya. Na yeye Yesu lile faili analipeleka kwa Mungu. Haleluya. Analipeleka kwa Mungu. Baba, ila hapa faili limeletwa. Haleluya. Na mshtaki. Haleluya. Haleluya. Ambaye ni shetani anamshtaki fulani Danieli. Haleluya. Yesu ndiye anasema Baba, yaani kumbuka huyu nilimnunua pale msalabani. Haleluya. Kwa damu yangu. Baba, naomba unisamehe. Haleluya. Yesu asiposema kwamba Baba huyu mimi simjui, Mungu kazi yake ni kuhukumu. Haleluya. Yeye kazi yake Mungu ni kuhukumu. Mwenye kutetea pale ni Yesu. Haleluya. Ndio maana sasa watu wa Mungu, watu wameipenda dunia na mambo yake, lakini hawajui. Haleluya. Kwa sababu unapokuwa mzima unakuwa na kiburi cha uzima. Haleluya. Unaona tu na kesho utakuwa mzima. Kumbuka dunia hii inapita. Haleluya. Dunia hii inapita.